Praise God. Bwana Yesu asifiwe. I want us to share the word of God. Mimi ni wako Pastor Peter Chege. A word of encouragement from the book of Luke chapter 7 from verse 11. Luka 7 mstari wa 11 kuendelea. Let us read the word of God, then we share in Jesus' name. And it came to pass the day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him, and much people. Now when he came near to the gate of the city, behold, there was a dead man carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and much people of the city was with her. And when the Lord saw her, he had compassion on her, and said unto her, Weep not. And he came and touched the bier, and they who bare him stood still. And he said, Young man, I say unto you, arise. And he who was dead sat up and began to speak. And he delivered him to his mother. And there came a fear of all, and they glorified God, saying that a great prophet is risen among us, and that God has visited his people. Father, in the name of Jesus, we bless you, we honor you. Thank you for your word this day. As I share with your people, Father, how I pray that you are going to wipe the tears of your people. In the name of Jesus. It's my prayer, O God, that they who are going through tough times, O God, you will wipe their tears this day. In Jesus' name, amen. Pole. Sorry for that. Nataka niongee ujumbe today, weep not. Weep not. Usilie tena. Kuna himizo Mungu anaweka ndani ya moyo wangu that many people are crying. We are in a new year, but kuna watu wamebebana na mambo kuanzia mwaka uliopita. Wengine umefuka na magonjwa, wengine wamefuka na madeni, wengine wamefuka na makesi ambazo zinawasumbua. Wengine ni usumbufu wa kifedha. Watoto wamepita kwenda shule and there is no means. Wengine wamekwama maeneo ambayo wanajua ya kwamba this is not the place I'm supposed to be. There is a situation you are going through ambayo inakufanya ufeel ya kwamba machozi yanadondoka hata bila wewe kupenda. I want to share this message with you this morning that weep not, usilie tena. There is a God who cares, God who moves with compassion. Na wakati huu tumesoma, this is a very desperate situation this woman was going through. The Bible says she was a widow. Maanisha ya kwamba hana mtu wa kukaa na yeye, wa kumtetea. This is a single woman, a widowed woman. Aliona kifo cha mume wake. And we know that in the society across the globe, widows kuna vile ambavyo wanabebwa, kuna vile wanatreatiwa, wengine wananyang'anywa mali zao na wale walioachwa pamoja na wao, ndugu za baba za mume wake, ndugu za baba watoto, wanamsumbua, wanamsukuma. Na even in this context tunaona ya kwamba huyu mama hakuwa na watoto wengi. This is another thing ambayo ilikuwa inafanya mama alie. Mtoto yule tu wa kipekee, the only son, died at a prime age, at a young age. Kijana akafa. Na Bible does not record ya kwamba alikuwa ameoa Hakuwa ameacha wajukuu kwa huyu mama. So the woman had this desperate situation and she was crying. Na wale wanaokuja kuomboleza na yeye already they have done their work. Sasa ni siku ya mazishi. They have to take the body out of the city, waende wakaipeleke kwa makaburi, because we know ya kwamba Wayahudi hawakuwa wanazikana ndani ya mji. They could take people outside the gate of the city, wanaenda kuzika kule kwa makaburi milimani. And at this juncture, Yesu ametoka kwa mtu anaitwa the centurion, the Roman soldier ambaye alimwambia Yesu Kristo, "I am not worthy hata wewe kuja under my roof, just speak a word and my servant will get healed." So Yesu Kristo ametoka kwa tajiri, ametoka kwa a government official, mtu ambaye alikuwa tajika, mtu ambaye alikuwa mkubwa, somebody ambaye alikuwa na hadhi zake, heshima zake. And Jesus, the next stage, it is at the gate of the city of Nain. And now Jesus is meeting such a very desperate woman. Na hii ndio inanifurahisha na Mungu wetu. Ni Mungu wa matajiri na ni Mungu wa maskini, ni Mungu wa walio na vyeo na hadhi, na ni Mungu wa wale ambao hawana majina, hawana chochote. God is a God of all and he shows no partiality. Ametoka kuheal a servant wa mkubwa wa jeshi, and now ako katika tena malango ya kwenda kumtembelea mama ambaye ni mjane. Oh, what a God we have. What a God we have. What a God we have. This is the God we will serve. Akitoka kwa wale ambao wanaonekana ni kweli hawa wakitembelewa wako sawa, anaenda anatembelea mama mwingine. We have been talking about divine remembrance, and this is a very good example how God can remember a very poor, desperate woman. Mama hana chochote, mama hana pesa, watu ndio wanakuja kuomboleza pamoja na yeye, and they have taken his only son, now they want to go to bury him. Na mama ako katikati ya umati. Sometimes unaweza kuwa na watu wanalia na wewe, wengine wanacheka na wewe, but they don't understand what you are going through. Wao ni wakuja wafanye kazi yao waende, wengine wakuja wakule mchele na ugali ya mazishi, they cry with you, but after mazishi they don't know unabaki bila hata mtu wa kuongelesha, bila hata mtu wa kutuma. This woman cried. So Yesu Kristo alipomwangalia mama, Yesu hakutazama umati. Aliangalia the woman who needed compassion. And the Bible says Jesus moved with compassion. Akamwambia huyu mama, "Weep not." Mama, usilie tena. Na hivyo ndivyo nimekuja kama mtumishi wa Mungu, usilie tena. There is a God who cares about you. He knows you. Mungu huyu tunayemhubiri, huyu ambaye tunayemwamini, anatujua kwa majina yetu. Nimerudia hiyo a thousand times to encourage you, kukwambia kwamba you are known by God. You may not be known by the government. You may not be known even by your area chief. Unaweza kuwa hata ulisahaulika na watu wenu, wengine mlisoma na wao wanakuuliza, twagwitaga tulikuwa tunakuita nani? Kwa dhihaka, wengine wanakuuliza hivyo just kwa sababu wanaona umechapa. You look desperate. And they tend to tell you ya kwamba hawakukumbuki. Sura yako inakaa ni kama ya mtu ambaye alishakufa kitambo. But there is a God of a second chance. Weep not, usilie tena. Mtumainie huyu Mungu. Alikuja akamwangalia mama akamwambia, mama usilie. Hakuambia umati kwa sababu umati haukuwa na shida. Wao kazi yao ni kwenda kuzika tu. After that wakuje waingie kwa huyu mama, maybe wapole, wengine wakuje kumwambia sweetie, unajua sasa uliachwa, nakupenda, you look beautiful, nitakusaidia. People who take advantage of desperate things, desperate situations, desperate people. Na Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tutoke katika any hali ambayo inafanya tulie katika jina la Yesu. Are you crying this January?
God remember you through the year. Akuwipe machozi yako. Mungu akupanguze machozi mama. Dadi, Mungu akupanguze machozi. Uliachwa na mke wako na akafuruga, hata watoto hawakuongeleshi, wakakuongea wakasema dadi sijui anakataa na mali, sijui akufe, sijui afanye. Watu wanakuingilia, hata wale ambao umelea, umesaidia. Mama, umefukuzwa katika boma yako where you are supposed to be, kwa sababu kuna mwingine aliingia huko ambaye ni manyanga kuliko wewe, na akaja akasababisha ya kwamba ufukuzwe, and you are crying ukikumbuka ile miaka mmetembea na huu bwanako. There is a God in heaven ambaye huona machozi ya watu wake. And this is my prayer this day. May God remember you and wipe your tears in the name of Jesus Christ. Be encouraged this morning. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Compassion. God is a God of compassion. One of the essence of God ni ya kwamba Mungu ni Mungu wa huruma. Mungu ni Mungu wa huruma. Hata kama hujui kitu ingine, God is a God of mercy. God is a God of compassion. And this day, may God have mercy on you and wipe your tears. Wacha kulia katika jina la Yesu Kristo. The next thing that Jesus did, alirudia sasa wale ambao wameenda wamebeba mwili, akaguza jeneza na msafara ukasimama. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, msafara wote wa watu ambao hawafai maishani mwako, Mungu ausimamishe na uondoe maishani mwako. There are people kazi yao ni kukutangulia wakilia, wakiomboleza, but they are not feeling what you are feeling. Umati wakati wote katika Biblia haukuleta good results. Katikati yao hakuna mtu alikuwa anafariji mama akimwambia Yesu anakuja. Nobody had a message of hope for this woman. But Jesus alone with his disciples, alipoona vile umati unafanya, aliguza jeneza akasema, stop there. I declare in the name of Jesus, Mungu asimamishe any evil traffic in your life ya watu ambao kazi yao ni advantage takers. Kazi yao tu ni kuja kukushusha moyo. Wanakuambia tuko pamoja, but in real sense mioyo yao haiko na wewe. These are mockers, silent mockers. Wengine wanatumika vibaya, hata wakitoka pale wanaenda kuongea, wanaenda kusema vile ambavyo uliisha. Kai, mulimuona huyo? Huyo ni wetu na Mungu. Sasa ni kufa anakufa. Huyo hata wainuka, ni Mungu anamchapa. Watu wanaongea, amekwisha. Tulisema tu, atulijua haendi bali. There are people like that. They will join the crowd just to come and take reports. Mungu akuondole any traffic ya reporters katika jina la Yesu Kristo. Hao wanakutazama, wanaangalia uanguke, uishe. Mungu awaondoe maishani mwako kwa sababu wanachangia kuongezea kilio cha wengi. May God remove them from your life this year in Jesus' name. And the next thing that Jesus did ni kumwambia huyu kijana ambaye amebebwa, young man, arise. Ninakuja kutangaza katika jina la Yesu Kristo, mambo yako ambayo yamekufa, arise in the name of Jesus. Hata wewe ambaye uko katika kitanda cha magonjwa na mauti, arise in the name of Jesus. Natangaza amka katika jina la Yesu Kristo. Any spirit of premature death to your business, to your family members, to you unayenitazama, any spirit of premature death, we cancel it in the name of Jesus. And we declare life forevermore. Arise from that bed. Arise from that place of sorrow and weeping in the name of Jesus. Get up, get strength, because Jesus has come to give you life in the name of Jesus, and life forevermore, life in abundance in the name of Jesus, according to his word, in the name of Jesus. Yesu akasema, kijana amka, young man arise. Oh, kijana wewe ambaye ulisoma na hauna kazi, makaratasi uko nayo, you have the degrees, you have the qualifications, lakini no opportunity is opening for you. Arise This time around, God, try again. Weep not in the name of Jesus Christ. Wewe ambaye uko na watoto wamekuzunguka pale unashindwa, what shall I do? Watakula nini? Watakunywa nini? Nitalipa rent namna gani? May God remember you and wipe your tears. Arise from that situation. Jipanguse machozi, usilie tena. That is the message I have for you today. Weep not katika jina la Yesu Kristo. Whatever the situation. Na machozi hayachagui, matajiri hulia, maskini hulia. Walio na vyeo hulia, wasio na vyeo hulia. Each and every person anajua mimi nalilia nini. Wengine tunalilia huduma, wachungaji. Wengine kanisa zinafungwa. Na wapendwa, let me say this. It is a pity, it's a shame kuchekelea mwingine kwa sababu anapitia. Kuna watu wanasema sijui nimeona kanisa limefungwa, sijui mchungaji alifanya. Celebrate, siku yako itakuja tu. The best thing you can do ni kuombea wale walio chini. Kuna mwimbaji anasema, adui yangu, na ni katika maandiko pia, usinicheke wakati niko chini, maana Mungu ataniinua tena. Lakini siku yangu ya kuwa chini niombee, nikiinuka itakuwa ni baraka yetu sisi wote. But people wanachekeleana, watu wanacheka wengine. Don't, ninakusihi mpendwa, usiungane na umati wa kuchekelea wengine, because when God comes na aseme inuka tena, hata kuomba ruhusa wewe. Mungu akiamua kubariki, hata kuuliza ruhusa wewe. Atabariki na utabaki kinywa wazi ukisema ya kwamba woi, afadhali ningekuwa part of the process ya kuinua huyu mtu. Unaaibika wakati unaona ya kwamba hey, kumbe Mungu anaweza kumbuka watu wa aina hii. Kama umeongea mtu vibaya, repent in the name of Jesus Christ and tell God, help me this year. Nitumie maneno yangu kuencourage wengine. And this is my prayer today. May God encourage you. God bless you. I'm Pastor Peter Chege. Like my video, follow me in YouTube, in Facebook, in TikTok, and subscribe to my YouTube channel ili niweze kufikia even more katika jina la Yesu Kristo. Be a blessing to me as I am becoming a blessing to you and others. God bless you. May we pray. Father, in the name of Jesus, it is my prayer this day that you are going to wipe the tears of your people. Many are crying, oh God. It is a fact, it is a truth that we are going through tough times, oh Jehovah Father, as a people. These, oh God Almighty, are tough times. They are hard times. But God, with you, all things are possible. It is you that blesses. It is you that wipes tears. It is you that lifts your people, oh God. This is my prayer this day. Remember your people and wipe their tears, oh God. In the name of Jesus, I bless your people and I speak, O Jehovah Father, may this be the time that you are going to wipe their tears. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Shalom. We will continue in Jesus' name. God bless.